Mwalimu Christopher Mwakasege muda wake wa kufanya kazi umeisha, kwa hiyo inabidi aache kwa sababu mwendo ameumaliza na safari yake imeishia hapo. Sasa asipoacha ni nini kitakachomkuta? Asipoacha. Haya sio maneno yangu, unaweza ukasema ni maneno ya huyu mwalimu ameanza kuchanganyikiwa. Hapana. Kuna somo nataka nikuletee hapa kidogo kwa sababu ya hiki ambacho huyu aliyeongea sio mimi. Maneno haya sio ya kwangu, lakini nanukuu maneno ya mtu ambaye ameongea maneno haya. Na ningeomba kwanza tumsikilize mtu mwenyewe huyu hapa.
Ninachotaka kuzungumza sasa hivi hapa muda huu leo ni jambo moja kuhusu Mwakasege, sawa? Mwalimu Mwakasege, jambo moja na ujumbe kutoka kwa mtu wa Mungu kwako, naomba mnisikilize, nisikilize vizuri, sawa? Kama kuna wengine labda niwe nimewasahau, lakini watu ambao Bwana nifunulia ambao ni watumishi wa Mungu kweli, wanaifanya kweli, na nabii mmoja, lakini bado sijapata sawa sawa sahihi, kwa sababu kuna jambo ambalo lilikuwa limetokea bado sijapata nini ni nini, sawa. Kuna huyu mchungaji askofu Sylvester Gamanywa, sawa. Huyo ndo wa kwanza Bwana alinifunulia mtumishi wake. Wa pili alikuwa ni Askofu Gwajima, wa tatu ni Mwakasege, si ndio? Wote nyinyi, si ndio? Inawezekana kuna wengine nimewasahau. Ambao ni maarufu, sio? Ambao ni maarufu, lakini kuna nabii mmoja ndio bado sijanani sawa sawa. Kwa hiyo ukiachana hao ambao sio maarufu, nasemea ambao ni maarufu, sawa. Ni hao. Kama kuna wengine nje ya hao, au utajua wewe sasa. Ni hao ndio Mungu amenifunulia kwa kiwango changu, sawa. Kwa hiyo tumeona habari za Askofu Gwajima, sawa, na Mungu amekuwa akinionyesha, sawa, kwa sababu mipango yote na mikakati yote ni Mungu ndiye anapanga, sawa. Kwa hiyo anawajulisha watu wake agano lake. Najua nataka kujuza, nataka kuongea nini kwa Mwakasege, sawa, kwa mtumishi wa Mungu. Ujumbe kutoka kwa mtumishi wa Mungu ni kwamba Mwalimu Mwakasege, sasa wakati wako au muda wako umeisha, sawa. Yaani umemaliza mwendo salama. Bwana Yesu asifiwe. Mwakasege, baba yangu, ndugu yangu, tulio katika Kristo kwa pamoja, nasema tena, umemaliza mwendo salama na muda wako umeisha. Muda umeisha, muda umeisha wa kazi ya Bwana, kutumikia kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ya kwangu ni hayo.
Umeweza kumsikia. Angalia kwanza, kitu cha kwanza katika hili, ona huyu ni kijana mdogo sana ambaye anajiita ni nabii. Na nyinyi mnakumbuka hapa sasa ni miaka 2 imepita tangu ametoa huu unabii dhidi ya mtumishi wa Mungu, mtu mkuu wa Mungu, Mwalimu Christopher Mwakasege, mtu ambaye amefanya kazi ya Mungu Yaani miaka na miaka tangu mimi nikiwa mdogo, Mwalimu Christopher Mwakasege anaifanya kazi ya Mungu, na katika kufanya kazi ya Mungu ameleta roho za watu wengi sana kwa Kristo, lakini katika kufundisha neno la Mungu, kuhakikisha kuwa watu wanakuwa na uelewa na wanaelewa. Sasa amekuja huyu nabii kijana, ambaye nabii kijana anakuja anatoa unabii wa kumtolea mtu wa Mungu ambaye ametembea na Mungu miaka na miaka. Naomba unielewe vizuri, kwa sababu kuna watu wengine wanakuwaga ni wagumu kuelewa. Naomba unielewe vizuri. Yaani huyu ni kijana, ni nabii kijana, lakini anakuja kumtolea unabii mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu aliyetembea na Mungu miaka na miaka, eti muda wake umeisha, mwendo ameumaliza. Na ukumbuke ndio nabii huyu alitabiri pia akasema kuwa mafuriko yanakuja kwenye nini jiji la Dar es Salaam, kwa hiyo inabidi watu wauze walivyonavyo kwa sababu hiyo Dar es Salaam yote itakumbwa na mafuriko. Watu wengine wakawa wanajiuliza sasa watakaonunua wao watavihamishia wapi hayo majumba, watahamishia wapi? Kama watakuwa pale si wataingia hasara? Okay, sitaki kuingia zaidi huko kwenye unabii wa mtu kwa sababu mtu huwa anatambuliwa kwa unabii wake, lakini katika hili aliloliongea amekiuka protocol, amekiuka itifaki. Kwa Mungu sio kila mtu anaongea, hapana. Kwa Mungu kuna utaratibu ambao utaratibu upo huo upo wa kuongea. Lakini leo nabii kijana ambaye ni kijana mdogo tu, pengine hata mimi kwenye umri wangu bado ni mdogo kwangu, yani umri wake haufanani na wa kwangu, lakini anawezaje kuongea maneno mazito kama haya? Na mmemsikia hapo, hajasema sio tu Mwakasege, lakini alisema siku hiyo ni ujumbe ametumwa yani ni mtu wa Mungu ametumwa kuja kumwambia Mwalimu Christopher Mwakasege kuwa muda wake wa kufanya kazi umeisha. Lakini alimtaja Bishop Gwajima, alimtaja pia na Bishop Gamanywa, wote hawa aliwataja. Lakini hasa hasa hapa kwa Mwalimu Christopher Mwakasege, unawezaje wewe kama kijana mdogo ukasema eti unatoa unabii? Unagundua kuwa itifaki hatujui, kwa sababu huku kwa Mungu watu tunaonekana ni kama watu ambao tumechanganyikiwa akili, ni watu ambao hatuelewi utaratibu wa Mungu. Sasa kijana mdogo kama huyu kwenda kumwambia mtu mwenye uzoefu aliyetembea na Mungu kwa muda mrefu zaidi, amefanya kazi ya Mungu kwa muda mrefu zaidi, ametumikiwa au amemtumikia Mungu muda mrefu zaidi, na hata sasa bado yuko fiti, bado anaendelea kumtumikia Mungu. Lakini kijana mdogo huyu anakuja kumletea ujumbe eti ameleta unabii kwa mtu wa Mungu, Mwalimu Christopher Mwakasege aache, kwa sababu asipoacha basi matatizo yatamkuta. Asipoacha, kwa sababu eti ni ujumbe ametumwa kuwa sasa mwendo umeumaliza, umeishia hapo. Lakini mimi ninachokijua kutokea kwenye maandiko, labda hapa niongea sasa na facts za maandiko, ninachokijua watumishi wa Mungu wa aina hii kama ya mtumishi wa Mungu Christopher Mwakasege, Mwalimu Mwakasege, katika zile huduma tano kwenye kitabu cha Waefeso 4:11, sasa maana alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na waalimu. Sasa yeye Mwalimu Christopher Mwakasege katika zile huduma tano, yeye ni mwalimu ambaye amefanya kazi kubwa sana katika taifa hili la Tanzania. Lakini kwa watu kama wale tukumbuke kitu kimoja, kuwa ku-expire kwao ni anapokuwa amemaliza kazi duniani, kwa sababu ile sio kazi ya ofisini ambayo utaajiriwa uambiwe sasa hapa imeishia hapa. Kuexpire kwake au kumaliza mwendo wake ni anapokuwa ameondoka duniani. Sasa huu unabii ni unabii wa vipi? Hata Biblia inasema pimeni, jaribuni hizo roho, mzipime muone. Mimi nikichukua unabii wa huyu kijana na kuweka kwenye neno la Mungu, naona unabii haufiti, unabii hauingii. Yaani ukichukua unabii wa huyu kijana, kwanza ni mtu ambaye sijui katumwa na nani, lakini hajafuata protocol, kwa sababu kuna itifaki ambayo inatakiwa izingatiwe. Sasa nitakupeleka kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 14. Wafalme wa Kwanza sura ya 14. Ukianzia tu pale mstari wa kwanza, wewe utaenda utasoma wewe mwenyewe Wafalme wa Kwanza 14. Ukianzia tu hapo kwenye ni Wafalme wa Kwanza, ngoja niwe na uhakika, Wafalme wa Kwanza au wa Pili, lakini nafikiri ni Wafalme wa Kwanza sura ya 14, Yes, mstari wa kwanza. Yes, Wafalme wa Kwanza 14 kuanzia mstari wa kwanza. Kuna bwana mmoja hapa mfalme alikuwa anaitwa Yeroboamu. Na Yeroboamu akawa amezingua. Katika kuzingua kwa Yeroboamu akatumwa, yani Yeroboamu anamtuma mkewe kwa nabii anaitwa Nabii Ahiya. Lakini Biblia inasema Nabii Ahiya kwa sababu ya uzee alikuwa amepofuka macho. Na kuwa kwa sababu amezeeka sio kuwa ameacha kuwa nabii, hapana. Kuwa amepofuka macho bado yeye ni nabii. Na Biblia inasema hivi, ngoja nikusomee hapa Wafalme wa Kwanza 14 kuanzia mstari wa kwanza anasema, siku zile akaugua Abiya mwana wa Yeroboamu. Mstari wa pili, Yeroboamu akamwambia mkewe, ondoka tafadhali, ujibadilishe wasikujue kuwa mkewe Yeroboamu, ukaende Shilo, tazama yuko huko Ahiya nabii aliyeninena mimi ya kwamba nitakuwa mfalme juu ya watu hawa. Kwa huyu mwanamke akaenda, mke wa Yeroboamu ameenda, anaitwa Abiya, anamwendea nabii Ahiya huko Shilo. Yaani anajibadilisha, yani awe ni tofauti, yani asijulikane kama ni mkewe nani, mkewe Yeroboamu. Lakini angalia mstari wa 6 anasema, ikawa Ahiya alipoisikia sauti ya miguu yake akiingia mlangoni, alisema, karibu mkewe Yeroboamu, mbona wajifanya kuwa mwanamke mwingine? Maana nimetumwa kwako wewe mwenye maneno mazito. Mstari wa 5, naomba nirudi nyuma. Mstari wa 5 anasema, Bwana akamwambia Ahiya, angalia mkewe Yeroboamu anakuja akwambie mambo ya nini yake, mambo yake. Kwa hiyo ukumbuke hivyo. Lakini mstari wa 4 anasema akafanya hivi, mkewe Yeroboamu akaondoka akaenda Shilo, akaja nyumbani kwa Ahiya. Basi Ahiya hakuweza kuona kwa kuwa macho yake yamepofuka kwa sababu ya uzee wake. Ndio mstari nilikuwa nautafuta point hapa, kwa sababu angalia, huyu ni mzee lakini bado haja expire, na anapokuja huyu Ahiya bado anaweza kumpa unabii wake. So how comes kijana huyu amwambie mzee? Yani napoongea mzee siongei mzee umri, huyu mwalimu Christopher Mwakasege siongelei uzee umri, no, naongelea uzee kwa maana ya experience, uzoefu katika kazi. Umeona, huyu ni general. Yani ukiangalia katika zile ranks, Mwakasege ni general, yani katika kazi ni mtu mzoefu. Biblia inasema avaae asijisifu kama avuae. Unaelewa maana yake? Yani maana yake yule anayevaa sasa gwanda za vita aende akapambane, asijisifu kama ambaye ndo anavua gwanda za vita, kwa sababu huyu katoka na ushindi vitani. Huyu ndio anaenda, hajui atashinda au hatashinda. Kwa hiyo huu unabii tukiupima na maandiko ni unabii ambao sio unabii wa kweli. Tukiupima na maandiko haujazingatia protocol. Tukiupima na maandiko, yani huyu ni kijana ambaye hakupaswa kuongea hivi, hakupaswa kumwambia mwalimu Christopher Mwakasege hivyo kuwa eti muda wako umeisha wa kufanya kazi. Na ukumbuke hapa nimekuambia huu unabii huyu kijana aliutoa miaka 2 nyuma, lakini anamwambia mwendo umeumaliza, sijui kazi umeifanya, sijui nini, imani umeilinda. Yani so sad kwa kweli. Haya ndio matokeo sasa ya watumishi vijana ambao wanakuja hata hujui baba zao wa kiroho ni nani. Ndio maana unaona baba wa kiroho ni mtu sahihi sana, ni kitu cha muhimu sana, na kitu tunachokiamini mimi kwenye nyakati tunazoishi, baba wa kiroho ni hitaji muhimu sana kwa sisi wote. Baba, kuwa na baba wa kiroho, kwa sababu baba wa kiroho ni guidance. Baba wa kiroho atakuongoza, ni kiongozi, atakuongoza kuwa hapa pita hivi, hapa nenda hivi, hapa usiende hivi, hapa nenda na njia hii. Baba wa nini? Baba wa kiroho. Lakini hasa ukiangalia huyu kijana unakuta kabisa hana baba wa kiroho. Ndio maana anaweza kaongea tu vyovyote, anaweza karopoka tu vyovyote. Ndio vijana hao unakuta anaanza kutoa unabii, mara unabii wa nchi, sijui naona, sijui kuna, yani ni mambo ambayo yanakuwa kidogo. Unabii wa Mungu lazima ufuate nini? Ufuate protocol. Kwa hiyo tusidanganyike na manabii hawa wa aina hii. Naomba nikuambie hivyo, usidanganyike na manabii wa aina hii, kwa sababu kwa wao njia ya kweli itatukana. Nimalizie na mstari mmoja, nafikiri ni kitabu cha Petro wa pili. Ninaenda hapa Petro wa pili sura ya pili na mstari pia utakuwa ni wa kwanza. Petro wa pili sura ya pili mstari wa kwanza.
Unasema lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo watakaoingiza kwa werevu uzushi na kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Sasa hii bibi, naomba tu we mwenyewe jaribu kufikiria, we mwenyewe jaribu kuangalia tu we mwenyewe. Leo kijana mdogo anakuja kumwambia mtu ambaye ni mzee, yani mzee sio umri naongelea yani uzee katika uzoefu wa kazi, anakuja kumwambia kuwa wewe muda wako umeisha. Who are you? Kijana mdogo katika huduma. Na mwingine anaweza akasema, ukiongea hivyo mbona hata Samuel alimwambia nani? Alimwambia mzee Eli. Hiyo ilikuwa ni tofauti. Kumbuka, hiyo ilikuwa ni tofauti kabisa na hii tunayoiongelea hapa. Kwa hiyo ndugu zanguni, ndivyo mambo yalivyo na ndivyo mambo namna yanavyoenda. Asanteni sana kwa kunifuatilia. Mwenyezi Mungu awabariki sana.